Habari ya asubuhi ambayo uko asubuhi, lakini pia habari ya jioni wewe ambaye uko jioni, lakini pia pole sana kwa ambao umeamka unaumwa, lakini pole pia kwa ambao umeshinda unaumwa. Mungu akupe wepesi uweze kuwa vizuri. Leo nimeona nifike kwa Baba Bienve, tuweze kupiga naye mastori mawili matatu baada ya half time nyingi na kelele kelele nyingi bwana. Unajua watoto wakiwa wanagombana inabidi mkubwa awepo pale kwa sababu ya kuwatetea. Mambo vipi?
Fresh bro.
Kama kaa.
Yeah, namshukuru Mungu.
Kuona leo na baby hapa.
Yeah, eko mama Bienvenue. Yeah.
Leo yuko hapa naye. Wewe utatusalimia au sio? Anyway, tuanze na hii hapa. Hivi soon sasa hivi tuna mabadiliko makubwa umeweza kwenda kuyafanya ikiwemo wasanii wa mle ndani kuanza kazi zao binafsi. Umefurahia swali au sio? Labda malengo makubwa ambayo unaona uyaweke pale katikati ni malengo gani? Kwa sababu tunaona sasa hivi kutokuwa kazi tena zile za kundi, labda mara moja kwa mwaka za vitu kama na hivyo. Labda ni mambo gani ambayo umeona uyazingatie kwa sasa hivi?
Kwanza tumechukua muziki ni biashara kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya tunamfaidisha mtu alafu sisi hatupati chochote. Lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba muziki ni biashara na tunaona kwamba kila mtu apate kwa kidogo chake mwenyewe. Nadhani kwamba studio, ila studio haiwezi kutushinda sisi wenyewe kujitengeneza hela studio na kwenda studio. Na hela video tutaangalia jinsi gani tutakuwa tunafanya. Nadhani kwamba YouTube ikianza kulipa, msanii atakuwa anajipatia kipato chake mwenyewe. Niligundua hilo baada ya mimi kuwa na YouTube channel yangu mwenyewe. Kwa sababu mimi naamini kwamba mwezi huwezi kupita mimi nikakosa 400,000. Yes. Kwa mwingine naye akifunguliwa vile baadhi tunakuwa tunapata kidogo kidogo. Yes, sema tu mimi ndo nimeingia kwenye mkataba na uongozi mwingine, labda mimi sasa kwenye mwezi nitakuwa naangalia uongozi unachukua nini na mimi nachukua nini, lakini wenyewe bado hawajana uongozi. Hakuna ambaye aisha kuwa na uongozi, labda Dogo Zundu alitaka lakini mimi na Dogo Zundu tuna uongozi na tuna mkataba na watu, ndio tuna mkataba na Bana Bai kama Pele. Yes. Lakini nikisema kina Bobo bado. Ya maana mimi bosi wangu ni Maziwa, Dogo Zua kwake la kaka, na wote ni Bana Bai kama Pele, nafikiri ndio ilivyo hivyo. Yeah.
Jana naona mambo mengi sana, kura nyingi sana. Hivi aliyeshinda nani pale kati ya Bobo na Janja?
Janja alikuwa na comment nyingi. Nafikiri watu wengi wanapendaga anachokifanya Janja na wengi waga wanatamani Janja afanye muziki wa yeye mwenyewe kujitegemea. Yes, lakini Janja alikuwa na comment nyingi.
Labda tumtarajie Malele naye atakuja lini? Maana tumeona comment nyingi kwa Janja na tuseme sasa hivi tuamini 100% ndio yeye atakayeletwa sasa hivi. Lakini tuseme Malele naye tumtarajie lini?
Nafikiri kwamba mimi niliwapa challenge wasanii wangu, nikamwambia kwamba yule ambaye ngoma yake itakuwa tayari na nikiona imeingia mimi kwenye masikio yangu na nikaielewa nikasema kwamba hii inafaa kwenda kwenye jamii, nafikiri tutaanza hivyo kwa sababu kuna vingi tumebadilisha. Unajua muziki wa kufanya mtu mwenyewe haitakiwi uje na ile ladha ambayo ulikuwa unafanya nayo kwenye kundi, na ndio maana mimi Nyago nilikuja na ladha yangu, nafikiri kwenye EP yangu alisikia ladha zangu, vitu vyangu vingi alivisikia. Kwa hiyo ile combination ambayo tulikuwa tunafanya kwenye kundi inatakiwa ibadilike. Na msanii akija kufanya mwenyewe, utegemee msanii ataumizwa, atalizwa, ataongelea jamii na nini. Kwa mambo ni mengi, bado ana challenge na ambaye ashafanya challenge, nafikiri leo nitapost msanii ambaye ataanza naye. Yes, lakini Malele naye yuko challenge, ana record mangoma. Nafikiri naye soon tu watu watamsikia. Yeah.
Labda Malele ni mtu aina gani kwanza kwa watu ambao hawawezi wakamwamini, hawajamfahamu kiundani vile, wewe tayari ushaishi naye. Labda Malele ni mtu wa aina gani?
Ni mtu ambaye anapenda muziki. Kifupi ya wazimi ni hivi, ni mtu ambaye hadi sasa hivi anapambana afungue studio yake mwenyewe. Ina maana kwamba unajua hapa kwetu ukipata kauwezo kidogo unajipambania. Kwa hiyo nianza kumgundua yeye ni mtu ambaye anapenda muziki sana. Ina maana kwamba unajua unaweza kuwa unapenda na unajua kitu, lakini usipopata support ya ule mtu wa kuonesha njia unaweza kaishia pale tu na kupenda na ikaishia hapo. Kwa hiyo nikaona ni vizuri na mimi nimsukume afike sehemu nyingine, lakini kikubwa tu watu wajue kwamba Malele anapenda muziki sana. Yeah.
Alright, wasanii sasa hivi kuelekea kufunga mwaka, nafikiri ni siku kama 90 na ushia hivi zimesalia ili kufunga mwaka. Labda kwa ushauri wako wewe kama Nyago Man Kenge Bebero, mwenye mambo yake na mwenye ukubwa wake fulani hivi kwenye industry yetu, ni kipi wasanii wazingatie hapa, lakini pia na wasanii wa Kirui wazingatie kwa mwaka huu?
Wazingatie kitu kimoja kwanza ni kuzingatia mwaka unaisha. Na je, mwaka unaisha wewe utafanya makuu au utafanya kwa udogo? Unajua mtu anaweza kufanya lakini watu wakasema amejitahidi lakini sio sana. Ina maana kikubwa tu mwaka mtu akienda kufunga mwaka, ina maana inatakiwa kwamba kila mtu wa target. Yaani uoneshe ukubwa na wewe hapo. Kwamba ukiachia kazi inakuwa ni kubwa. Kwa kikubwa tu wasanii kila mtu andae kazi, watulie waandae kazi, wasifanye ile popa popa kila muda mtu anaachia. Ukiona Nyago ameposti, kwa sababu mimi kuna vitu vingine napostigi kutafuta hela.
Unakuta nimeachia video, wewe unafikiri kwamba hiyo ni official, mimi nimependa, kumbe natafuta zangu hela nipate tu hela ya kula nyumbani basi. Kwa hiyo official zinakuja na bado sijafunga mwaka. Ina maana bado ngoma zipo. Wao wengine nao wako makini kwa sababu mimi naweza nikaja nikaachia bomu, Bobu akaachia bomu, Janja akaachia bomu, Dogo Zuu akaachia, ukajikuta ngoma zote nne zina kazi mtaani zinapigwa. Sasa unakuwa unajiuliza utaweka wako kwa sehemu gani? Inakuwa na kipengele cha afu tena kibati tumeanza kufanya kila mtu kwake. Sio tena kwenye kundi. Kwa hiyo watu wakiwa wanafanya kila mtu cha kwake waga ni ukubwa zaidi, unakuwa yaani kama mtu anafanya, yani anafanya kwa ubora wake zaidi. Kwa hiyo sasa kwenye ubora kile kitu ambacho watu walikuwa wanakisema, oh, anaimbaga vya kelele. Sasa ile kelele kaisikia kwa Dogo Zuu, ile kelele kaisikia kwa Nyago. Ina maana kila mtu anakuwa na ule ubunifu ambao atakuwa na ubuni wa hali ya juu. Kwa hiyo kelele zitapungua vitu, yani kila mtu atakuwa na utofauti wake mkubwa sana. Nafikiri kwamba zile lengo ambao walikuwa wanaona kwamba wanatuingia kule, nafikiri kule tutagusa afu tena tutagusa zaidi yao. Yes, nafikiri ni hilo. Kwa hiyo kikubwa tu wao wajiandae, waachie kazi na wakae chini kwa sababu na sisi tumekaa chini sana na vitu vinakuja. Yes. Yeah.
Labda siri kubwa ambayo hatuijui kabisa, yani katika maandalizi pale huwa mnazingatia nini zaidi sana? Kwa sababu mazoezi yanakuwa ni mengi sana, lakini pia uangalifu unakuwa ni mkali zaidi sana. Kipi huwaga mnazingatia mle ndani? Kwa sababu kujilinganisha, sio kujilinganisha, lakini kwenda kwenye zile engo ambazo mtu yote aweza kazoea.
Kwanza sisi tunalenga sana nini kinafanyika duniani. Tukishalenga nini kinafanyika duniani ndo tunaona, ndugu zetu na wao wanataka nini. Ina maana mimi naweza kaimba no kamuna, yani naangalia kwamba ile no kamuna watu wataipokeaje ile no kamuna, no kamuna. Ana vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunaangaliaga zile lengo kwamba Diamond amepita hapa, Dayo kapita hapa, huyu kapita hapa. Ina maana kwenye zile Dayo kapita hapa naangalia nani anaweza kukaa kama Dayo. Janja unaweza kukaa kama Dayo, pita hapa. Nyago unaweza kukaa kama Diamond, pita hapa. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa wasanii wetu hapo waga wanafeel kitu kimoja. Wao waangalie watu ambao wametuzidi sisi wanafanya nini. Wanaangalia Nyago amefanya nini. Ndio pale baadhi wengine wanasema mimi sitoweza vile vimziki vya Nyago. Ndio anaenda sasa kwenye kulia, anashindwa kuelewa kwamba akilia yeye atuimba kama Mario. Hawezi akaimba kama Mario, atafanya nini? Akifanya chochote hawezi kufanya kama fulani, hawezi akafanya. Na ndio watu tunakofelia sasa. Na kutegemea kwamba tunaelewa kwamba fulani akitoboa na sisi hapo hapo ndo tunaenda. Kwa hiyo sisi waga tuko huko. Sisi kiruaga tumesimama, sisi ni sisi. Yaani tukiharibu ni sisi, tukipendezesha ni sisi, wetu waache tu. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba lengo zetu nyingi tunakuwa tunalenga mbele. Wamefanya nini na sisi tufanye nini? Basi. Yaani maana kile watu watakachokifanya kule sisi tunakifanya hapa kwetu kinakuwa cha tofauti zaidi kwa sababu tunaongeza vitu vyetu ndani. Yes.
Wacha tumalize hii kesi sasa hivi, maana watoto wamekuwa wakicheza sana huko, wamekuwa pia wakivutana vutana na mambo mengi sana. Hivi malezi ya Fetty na Zuu yalikuwaje kabla Fetty hajaondoka pale ndani?
Zuu na Fetty, Zuu ni msanii wangu pendwa sana. Yeah, niseme tu nampenda na nakuwa namkubali kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na anapambana na anajua nini anachokifanya. Na Fetty naye alikuwa ni kipenzi changu tu, tuseme kwamba sema sikuwa muwazi kwake. Sikuwa nataka kuonesha upendo wangu kwake sana kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ipo siku itatokea kama hichi kilichokuja kutokea. Na ndio maana kwamba mimi nilikuwa najitenga sana na yeye kwa sababu naweza nikana nikizama maumivu yake yangekuwa makubwa sana kuliko hata haya ambayo amenipa sasa hivi. Kwa ndio maana nilikuwa najitenga na yeye, sitaki kumuonesha upendo wa dhati. Yeah, nafikiri ni hilo.
Uliwahi kumsoma kabisa kwamba huyu atakuwa akiruka njia, au sio?
Ya unajua ukiwa unaishi na mtu inatakiwa umuelewe. Kwa sababu nilielewa tu ni mtu amekuja kwangu kwa sababu kipindi anakuja nili appreciate kwenye ngoma ya Bilombe. Nikamwambia oh, Zuu unatakiwa tufanye kazi humu. Zuu akakubali. Yeye nilivyomwambia akawa kama anataka kujionyesha brand nini. Nikamwambia ina maana unataka kunivimbia mimi wakati hujaa chochote. Nikaelewa hapo baadhi hapo nikaanza kuelewa kwamba yes huyu atakuwa hivi, hata kama nikimchukua atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa hiyo nilianza kumuelewa toka mwanzoni, lakini alivyokuja tena alikuwa na baadhi ya hali zake ambazo kwamba anazifanya kwamba unaweza ukaona ukasema tu kwa sababu mimi ni kaka yake, ngoja tuishi. Yes, kwa hiyo kikubwa nilielewa nikasema huyu siwezi nikampa muda wangu mwingi. Sasa kuna kipindi zuri kifikia kipindi hawezi akalala bila kunipigia simu. Lakini Fetty huwezi ukaona hata simu yake. Ni sasa na Bob. Bob hawezi akalala siku nzima hajanicheki, yani haiwezekani. Unaona? Sasa unajikuta Chopu, wewe siku nzima inapita haja kucheki, hajaja hata pa nyumbani. Sasa mimi nitajili na nini na Chopu? Wakati Bob ananicheki. Bora tunaishi na ule mtu ambaye ananicheki. Anaelewa kwamba huyu hata kama kwenye shida yangu bro, mimi ninapitiaga vitu vingi. Kuna muda natakiwa na mimi nisaidiwe. Lakini usitomcheki mtu ambaye hayuko karibu na mimi, lakini kimcheki Bob ananisaidia. Sema yes, ndo wana kuishi nao. Na mimi vile Bob akipata tatizo namsaidia vile vile. Nafikiri ndo kitu yani ndo kitu ambacho nikigundua kwa Fetty. Ni mtu ambaye hawezi kuthamini matatizo yangu. Yes, sasa mtu kama thamini matatizo yangu, bora tuishi tutafute hela pamoja, tukipata kila mtu anachukua cha kwake, kila mtu anasema cha kwake. Lakini cha Zuu kuna muda anachukua chote na kila. Na analizia yes, ni yako imekula fresh. Je, cha Fetty inaweza ikawa hivyo bro? Nitashikwa tako.
Ndio atashikwa kalio. Ni wiki sasa tokea ile tamko litoke, lakini majibu yake baada ya mimi kufanya naye exclusive Alidai kwamba hukuwahi kumsaidia kwa jambo lolote. Hii issue iko poa au alikosea sana kusema kile, na ni ujasiri gani mpaka ulisababishia mpaka Fetty anapata ujasiri ule, yani tuseme yani kilichompa zaidi sana Fetty pia ujasiri wa kukujibu vile kama alivyokujibu pia, nayo inaweza ikawa ni issue gani kwa kati pale?
Mimi nishachanaga na wasanii wengi, lakini hakuna msanii ambaye alishawahi kwenda mbele ya media akasema sijawahi kumsaidia. Ingali na wenyewe wanakuwa wanasema vingi, wanatukana vingi, lakini hajawahi kusema hiyo kauli kwamba sijawasaidia. Ina maana kwamba alikosea, lakini ni ile utovu wa nidhamu na hana heshima. Hana heshima na sehemu ambako alikotoka. Kwa nilisikia amesema tu kwamba hawezi akatumisi. Yes, sasa ukisikia mtu anasema hawezi akakumisi, ina maana hamkuwa na ushirikiano wowote ule. Ina maana kwamba sema tu ni mtu ambaye alikuwa anapita naye, na yani alikuwa anapita tu kwenye sisi tunapita na anapita. Yes, ni sawa sana mtu yani umeenda kumtongoza mtu yeye ni malaya. Mkaenda mkaseksi. Alivyotoka yeye amezoea tu kufanya fanya na watu wengi. Kwa akija mwanaume mwingine hata kukumbuka wewe, hata yule mwingine mwanaume ataacha atamfanya pale na akiondoka na yeye hatamkumbuka. Ina maana hata mimi chochote, ina maana umefanya kwa mtu ambaye hakufanyiwa na watu wengi. Sasa ina maana haina maana yote. Ni sawa sana ex ambaye ana maana. Wewe unajichukulia kwamba mdemu nilikuwa nimempenda kweli. Kumbe hana hata robo ya kukupenda. Ndio sasa na sisi. Maana tuseme kwamba yeye ni mdanganyi bali alikuwa anatudangia sisi. Anatudangia, tunaingiza vidole, lakini baada ya hapo hamna chochote tulichofaidi. Na akafika kule mbele ya watu ikasema kwamba sitoamini chochote. Sasa mtu anamuingiza kidole asipokumisi, hamna maana. Kwa hiyo kubwa mimi niseme tu kwamba sisi tulikanyaga pasipo kanyagwa. Na tushatoboka sasa hivi, mimi nina mavidonda kwa sababu mtu akiniambia kwamba mimi sina msaada wowote kwake, ina maana ameniumiza. Angali tulifanya mengi, lakini sitotaja chochote, ila tu namwombea tu kila la heri. Japokuwa niliongea mengi kwenye status, lakini mimi ni mtu ambaye nikawaga naongea sana, nikija kujishusha nasahau kila kitu. Kubwa tu namwombea tu kwa Mungu afanikiwe. Kwa sababu naamini kwamba huku kwangu anaweza kawa alikuwa anaficha chochote ambacho alikuwa anakijua, kwa sababu mimi nisikijue, lakini akifika sehemu zingine anakionyesha kile kitu. Naamini ipo hivyo kwa sababu wengi ilikuwa hivyo. Yeah.
Alright, wote waliotoka kwako sasa hivi hakuna ambaye ashawahi kunena jambo jema kwamba eti ni kwa Nyago pale bwana, na nilivyotoka pale ule mwana ni mtu kwa engo fulani na engo fulani. Nachokimaanisha ni kwamba Rich, Nyagdi, KD Mnyama, KNP, Fetty wote hawa wametoka miguuni pako. Anabiaxido, alright. Asante sana kwa kunipa hilo jina, ilikuwa ni sharp sawa. Wote hawa wametoka miguuni pako, lakini hakuna ambaye ashawahi kudai jema kwamba eti nimetoka ule mshikaji, kuna jambo fulani nilijivunia kutoka kwake. Hii ni kwa nini?
Wengi walikuwa na wivu. Na sasa nilivyokuambia kwamba unaweza kuwa na date na mwanamke. Mwanamke kashatumika sana, mwanamke akishatumika sana, kuna vitu vinamkata, hisia zipo. Yaani mwanamke akishatumika sana bro, utajisumbua bure. Na maana sasa niseme kwamba wao ni watu ambao walitumika sana kwangu. Sasa vile tulivyotumia tukafanya vitu vingi, ina maana akawa anajikuta hata wema wangu haupo. Sasa na ule wivu nini, unajua unakuja kujikuta Nyago na macho matatu. Nyago familia yake hangaiki. Unajikuta wewe kuna muda unakosa hata buku. Mbia huna. Sasa unajiuliza huyu jamaa anazipata wapi? Kwa hiyo ukianza kufikiria hivyo unajikuta kwamba huyu jamaa atakuwa anatunyonyaga sisi. Huyu jamaa anafanya hichi. Huyu jamaa anafanya, wakati mimi sipo huko brother. Mimi na njia zangu zingine nazozipata hela na watu, tuseme kwamba najua kuishi na watu. Sababu mimi bro nilikuwa natafuta watu zamani, natafuta oya mwanangu, mimi ni msanii hivi na hivi, namuelekeza, natafuta namba ya mtu mimi brother. Kwa hiyo sasa hivi navuna matunda yangu. Sasa kwa hiyo uko kumtafuta mtu na unasubiria mtu akutafute. Alafu mimi tena ndo nakupeleka mbele ya yule mtu. Lazima yule mtu aniheshimu mimi ambaye nilikupelekea kwake. Yaani mimi ndo nimekuonyesha njia bwana, hapa kuna mtu fulani. Kwa hiyo lazima niheshimu mimi, lazima nipe msaada mimi. Hawezi kukupatia wewe msaada kwa sababu mimi ndo nimekupeleka kwake. Kwa vitu kama hivyo watu wanakuwa na ule wivu nini na nini. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata mabaya yangu hawayaongei. Ina maana wanaongea vitu ambavyo wanavitengeneza wenyewe kichwani kwao. Mimi Nyago alifanya hichi, huyu na hivi, huyu hajanisaidia. Ina maana ni vitu ambavyo wanavitengeneza. Yaani havina hata useme mfano. Fetty amesema tu kwamba mimi sijawahi kumsaidia. Je, ni kweli? Wewe mwenyewe utabisha, ingawa amekosea. Ina maana anatengeneza vitu, anatengeneza ule ubaya kwamba nionekane mimi mbaya sasa kuniharibia bro. Mimi watu wengi wananiamini. Watu wengi wananiamini. Ina maana wewe utakuwa unajaribia mwenyewe kwa sababu ukinitukana mimi kuna watu watakuchukia. Hii mtu Nyago. Hii mpaka wale beni. Kuna watu watakuchukia kweli. Kwa sababu mimi na mashabiki, wewe watu na mashabiki. Ni sasa unataka kuniambia mtoto wangu hapa si ya kwa mama. Mimi ndo kwa mama. Nisema vile tu nimempa tu mwanangu kwa sababu kila mtoto wangu nampaga jina langu la ile ambalo watu wanalijua. Mimi nampa huyu Junior, Junior Kenge, Bero Elo na nini, na yeye amekuwa kwa mama. Sasa najikuta yeye mtoto wangu sasa najikuta yeye sasa ndio kwa mama kabili. Wakati mimi mwenyewe nipo hapa. Ina maana hivyo vitu ndio watu wanakuwa wanashindwa kuelewa kwamba kuna mtu ambaye ana mashabiki zake na ambaye nyie mnakaa kwa sababu ya mashabiki zangu. Ina maana watu wote kuanzia Fetty, kuanzia nani, wote wanakaa kwa sababu ya mashabiki zangu. Kwa hiyo ukiachana mimi mashabiki zangu wanabaki kwangu, watu waenda na wewe. Kwa hiyo sasa ambao watakushabikia, ambao watacomment vizuri kukusifia wewe ni wale watu ambao wananichukia mimi.
Fulani, mimi wewe pambana tu utaweza. Baada wanakupongeza, wanaenda kwa msanii wao, wewe unabaki bila mshabiki. Ndio pale unapoanza kupost vitu vyako tizama na mtu yote. Mfano kwa KD, alikuwa nadhani ana mashabiki. Alivyoenda alienda na nani bro? Alikuwa anapost vitu vingine wanajiangalia wenyewe. Kwa hiyo sema tu kikubwa tu mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo muweza wa kila kitu na Mungu ndo anapanga mimi niwe hivi na huyu mwingine awe hivi. Ina maana anatofautisha watu. Lakini mimi nasemaga tu kwamba Mungu huwaga ananionyesha njia kwa sababu ya bidii zangu. Mimi na bidii nyingi sana kuliko wasanii wenzangu. Na ndio maana iko hivyo. Yeah.
Natoa hii hapa. Tunamweka Biaksido pembeni kwa sababu yashakuwa majuu. Rich Kelo, Nyagdi, KD Mnyama, KNP, Fetty. Wakija akiomba msamaha wote kwa mkupuo kwa pamoja, pap sebleni hapa. Nani anakuwa wa kwanza kusamehewa kati ya hao ambao nimewataja? Rich Kelo, Nyagdi, KD Mnyama, KNP afu Fetty.
Wengi hapo sikuwa mshikaji wao. Ila Rich alikuwa mwanangu sana. Kwa sababu hata kutongoza alikuwa anaenda na mimi. Mademu wake nilikuwa nawajua. Na kuna kipindi kabisa alikuwa na kuna skendo zilikuwa zinavuma kwamba anamtongoza Shani. Kwa hata mimi mwenyewe kuna kipindi ni mind. Dogo kumbe anamtongoza mke wangu. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba anaweza kumrudisha Rich kwa sababu ni mtu ambaye kwamba niko. Yaani Rich niseme hivi ninavyomchukulia Azu ndo nilikuwa namchukulia Rich. Yes, kwa upande wangu. Lakini wengine washakuja washaka zile nafasi zake, nafikiri kina Bobo hapo, Zuu yupo, Janja yupo, kwa sababu Janja waga sitaki kumtaja sana kwa sababu ni mtu kuna vitu hapa kati ambavyo vinakuwa vinaniumiza kati yake mimi na mimi. Ndio maana kuna muda sitaki hata kumpambania kwa sababu ni dogo kwamba na kitu kikubwa. Lakini unakuja kujikuta kwamba ana mambo mengi sasa. Yeah, ambayo mimi sitaki hata kuyataja hapa, lakini mwisho wa siku mtakuja kujua. Oe. Kwa hiyo mwisho wa siku mtajua nini ambacho yeye anacho. Kikubwa tu niseme kwamba naweza kumrudisha Rich Kelo kwa sababu alikuwa mwanangu, na hata sasa hivi hata akisikia interview anaweza kujirudisha, anaweza kumkubalia kwa sababu ni mtu ambaye namuelewa na anapoelekea naona kama anaenda kufeli mdogo wangu. Kwa hiyo kuna muda mimi naumia. Kwa sababu sikumtengeneza Rich Kelo ile siku moja aje kupotea hamna. Nilikuwa natamani hata siku moja aje hata kuwa mpinzani wangu, so tunapambana wote kwa pamoja fresh. Yes, vitu kama hivyo. Yeah.
Rich Kelo kapewa nafasi ambayo jirudi mara nne nne, au sio? Anyway, neno moja kwa mashabiki zako ili tuweze kufunga kipindi, maana Chapola ananiambia tushanyonya dakika za kutosha hapa.
Mimi niseme tu kwamba leo nitangaza kwamba nitaachia challenge ya msanii wangu mmoja na ndio itakuwa hatua yake ya kwanza kuanza kufanya mwenyewe, kwa sababu tumechoka ile kwamba mtu anakuwa analalamika, anakuwa nyago nyago nyago, hamna. Nataka sasa hivi tuwape nafasi, kila mtu anafanya kwa nafasi yake na iwe endelevu kwa wengine, ila hata kama akitoka anajua kwamba mimi nimetoka, lakini nilikuwa nishapewa nafasi nikaribu mwenyewe. Ndio kikubwa. Kwa kikubwa niseme tu mashabiki zangu, mimi naombeni tusupport muziki wetu. Sio kama muziki umeenda umelala, no. Kuna muda ukiwa unatengeneza kazi unategemea kwamba itakuwa hit song, lakini kuna muda inakuwa hit song ya kawaida. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kama huo ni muda wetu bado uko hivyo, lakini naamini hizi hatua ambazo tutaenda kuzipiga muziki utarudi. Nafikiri wakina Janja, wakina nani wapo wanakuja na magoma makali. Kwa hiyo kubwa tu nasema tu mashabiki zangu mjiandae kupokea kazi zetu. Lakini mashabiki wa wengine wasiwe wanyonge, kwa sababu wasanii wao sioni wanapoelekea, wasiwe wanyonge. Mnaweza nikajileta tu, wakina Bobo wanakuja, wakina Janja wanakuja, wakina Zuu wanakuja. Nendeni upande wao. Labda mnaweza kuwatengeneza kwa wapinzani wangu. Lakini wapinzani ambao mlinipa sidhani kama kwa wapi. Kwa sababu mimi naangalia watu wamelala bro. Unakuta msanii anaposti kitu asha, yani mwenyewe kashaona kama mimi nimefeli. Mimi nimefeli kabisa. Kwa kikubwa tu niseme kwamba tuwe tunaheshimu wengi. Na kingine tabia ambayo tunakuwa tunafeli nayo, nitatoa mfano kama msanii kama Wiz Gang. Yule jamaa ana mshabiki hata mmoja. Ina maana anadandia mashabiki we moda, nani anadandia tu. Sasa kwenye ile kudandia dandia unatakiwa na heshima. Kwa sababu unaweza kudandia mshabiki wa mtu, unatakiwa wewe mshabiki kumconvince aje awe wa kwako kamili, yani awe wa kwako kamili kabisa. Sasa unajikuta kwamba unaanza vita na mtu ambaye akuzidi mashabiki, akuzidi kila kitu. Lakini unataka vita ambavyo havieleweki, unataka vita vya nini? Kipindi sisi tunaanza bro, mimi sikuwahi kutengeneza beef na P-Boy, sikuwahi kutengeneza beef na Diki. Lakini baada ya watu kuniona kwamba mimi speed ambayo nilikuja nayo, watu wakaanza kusema mbona udogo kama kazi yangu kwa wapita. Yaani watu ndo wanaongea. Sasa watu wajaanza kucompare wewe kuwa hivyo. Hata level za kina Janja, mimi naamini kwamba Janja huaga ni mkubwa kwa wasanii wengi sana hapa kwetu. Kwa sababu ukimwona wewe unamuogopa. Yule msanii wake unamuogopa. Sasa kuna muda unajikuta wewe hata Zuu unamzidi. Bro, wote tunakosea. Kwa kikubwa tu tuwe na engo zetu ambazo tuheshimu ili tutafute mashabiki. Tukishapata mashabiki ndio tujue sisi tulishakuwa na mashabiki. Lakini nimesema tena mashabiki wengine ambao ni wasanii wengine, msiwe wanyonge. Nimewaletea wasanii wengine ambao ni kina Bobo, Janja Nesto, Dogo Zuu. Nendeni hata upande wao kama labda mnaweza kaweka wakawa wapinzani wangu. Hata nikipambana na Bobo nitakuwa ninashukuru Mungu. Kwa sababu Bobo unaweza kuelewa tunapambana kitu gani. Lakini wengine ambao mlinileteaga sidhani kama wako wapi sasa hivi. Yes.
Sijamsikia King Kong Man hapo anatajwa wala Rula hapo.
Nafikiri niliongeaga kwamba Father na Kinko ni watu ambao ni wa Grand Music na Chop. Siwezi nikazungumzia watu ambao nilianza nao. Hao wengine ambao nawafanya hapa ni wasanii wangu. Zoom msanii wangu, Bobo msanii wangu, Janja msanii wangu. Kwa hao ndio watu ambao wanahusika na mimi. Ile Nyago ukiniuliza swali mimi nijibu kuhusu hao na wanaongea. Lakini kina Paka sitaongea. Kina Kinko sitaongea. Hata sasa hivi wana maamuzi yao, wakitaka wafanye lile wanavyotaka fresh. Mimi siwezi, sina kipingamizi. Yes, lakini ukisema Bobo akiondoka bro nitakuja kuongea. Ndio maana sasa hivi nilizungumzia kuhusu Fetty sababu alikuwa msanii wangu. Yeah.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Mimi nashukuru Mungu.
Acha tukuache na BMV au sio?
Sababu tumefunguka mengi. Asante. Yeah.
Asante sana kwa ambao uko pamoja nasi. Asante pia kwa Mwanamboka_255, lakini pia shukrani kwa Chaupole kukaa nyuma ya kamera. Na mimi kama kawaida yangu kukuacha na neno la kila siku ya Jumatatu ya leo na kuacha na hii hapa. Usijenge ukweni hata kama baba mkwe bwana amekupa kiwanja cha zawadi au kama ni cha bure, mimi sitaki kujua. Lakini pay attention, usijenge ukweni bwana. Au sio? Mimi niite Mr. 911. Subscribe ili kwanza kupata channel zote, lakini pia tupo kwenye platform zote ambazo unazifahamu wewe. Alobo Vibe tupo TikTok, Alobo Vibe tupo pale Instagram, fanya kutufollow, lakini pia tunaendelea kukinukisha hapa hapa YouTube, au sio? Bye bye.